Sasa leo tutakuja tunataka tukate hii hapa, tupime na tukate nguo hii. Ni bubu. Sasa hii bubu ni bubu ambayo itakuwa na suruali. Sawa, ukataji wa bubu ni mwepesi sana kama hivi tunavyoenda kupima hapa. Kwanza tunapima kwanza size kulingana na vipimo vyako wewe. Mfano, hii ya kwetu sisi ina vipimo vifuatavyo. Bega ni 16 ambayo ni 8 hii hapa. Alafu ina mikono mirefu ambayo ni 21. Tunapima mkono mrefu ambao ni 21 huu hapa. Sawa eh? Tumekatia hapo moja kwa moja kwa sababu kuna kitu tutavisha huku mwisho tutavisha. Kwa hiyo haina haja ya kuweka na nyongeza kushonea, kwa maana tutavisha kitu kinaweza ikasogea ikazidi 21. Sawa eh? Baada ya kupima hapo unatakiwa upime urefu. Urefu tumeanzia hapa kuja huku chini. Hadi huku chini sisi malengo yetu yani vipimo vyetu sisi ni 39. Kwa hiyo tumeweka hadi kwenye 41 kwa niaba kwamba ya kufanyeje, ya kushonea pia, patakuwa ya kushonea pia kuna mkunjo fulani ambao utakapo kuwepo huku chini, utaenda kuona tukiushona. Sawa? Na hii 41 tena tunaipima hadi kule, sawa eh? Pande zote mbili huku na kule. Alafu huku tunapandisha. Vipimo vya hapa tulipopandisha tumepandisha kwenye 30 na tumepandisha kwenye 30 na ngapi? 33. Tumepandisha kwenye 33 hii hapa. Sawa. Kwa hiyo sasa kwa nini tumepandisha 33? Kwa sababu kwamba katikati patakuwa pamepanda juu, alafu huku patakuwa pameshuka. Sasa kwa kuweka sawa ili uelewe vizuri kwamba huku itakuwa ni upande wa mapajani, yani upande wa mikono uliokaa mikononi, alafu hapa patakuwa kati. Sawa, yani tuseme kwamba kwenye msamba utakuwa hapa, alafu huku utakuwa pembeni, yani kushoto na kulia ndio huku. Sawa, ndio itakavyokuwepo huku. Ukishakata hivyo, cha mwisho kabisa au unaweza ukaanza nacho ni hapa kupima nini? Kupima shingo. Shingo hapa sisi tumeweka 2.5 kwa 3. Tumeweka 2.5 iwe ndogo kwa niaba kwamba hapa tunachana hapa. Tunachana kidogo kutoka hapa hadi hapa. Kwa hiyo tunachana kutoka hapa hadi hapa tumeweka 3. Kwa hiyo hiyo inakuwa hivyo ndio unavyopima hii bubu. Ni simple sana kwa upimaji huu hapo haraka haraka. Kwa hiyo mimi nitakata hapa uone jinsi itakavyokuwa imekaa.
Sawa, kwa hiyo nguo yetu kuanzia hapa kuja hapa inakaa hivi, kutoka hapa kuja pale inakaa vile, na kutoka hapo kuja huku ambapo hii ndio shingo inakaa hivi. Kwa hiyo sasa huu hapa ndio mkono, kwa ukishusha hivi mtu akishavaa sasa kitashuka hivi. Sawa? Kwa hiyo sasa tutakavyoshona sisi tunashona mfumo wa dera ile nje ndani, tunaishona tunapiga tu hivi pap hadi kuishia maeneo fulani hapa.
Huko nje.
Hicho kitakuwa kama kipepeo tu, kitakuwa kimekaa hapo bure, yani kupepea tu kazi yake.
Natoka 2:30.
Sasa kitambaa cha nyuma kinakuwa kiko hivi kwamba urefu wa kitambaa cha nyuma unatakiwa uishie hapa. Sasa ukiishia hapa itakuwa ngumu kidogo, kwa maana tunataka kwamba huku nyuma yaani ikunje nyuma, ikunje kidogo, inakuwa ni nzuri kuliko ya kunyooka moja kwa moja. Kwa hiyo ikikunja hivi inatia kitu kingine ambacho kiko kinakuwa vizuri zaidi. Sasa na maana tumetoka urefu ni huu hapa 41 na nusu, 40 na nusu. Kwa hiyo tumetoka hapa tumekuja hadi kwenye 46, kwamba hapa pawepo parefu zaidi. Sababu hii hapa itapanda juu, yaani itapanda juu kuelekea juu, alafu itashuka chini. Kwa hiyo sasa hapa tunakata hapa kwenye 41 hivi.